Kisha anasema uquu ghurbatil islam, kutokea ugeni wa Uislamu. Uquu ghurbatil islam, kutokea ugeni wa Uislamu. Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema bada alislamu ghariban, Uislamu umeanza hali ya kuwa ni mgeni, wasayaudu ghariban, na utarudi hali ya kuwa ni mgeni, kama badaa, kama ulivyoanza. Fatuba lilghuraba, basi pongezi ni kwa wale wageni, hongera kwa wale wageni. Rawahu Muslim. Maana ghurbatil islam, maana ya ugeni katika ugeni wa Uislamu. Maana ghurbatil islam, maana ya ugeni wa Uislamu ni nini? Anasema huwa kaunul amilina bihi qalilina, amilina bihi qalili ni sifa ya amilina, itakuwa ni qalilina, khata'ul matba'i. Huwa kaunul amilina bihi qalilina, sio qalilun, haisomeki, ilikuwa iwe na kasra hiyo. Qalilina ni kuwa wale wanaofanyia kazi huo Uislamu ni wachache. Huo ndio ugeni wa Uislamu, unakuja katika hali hiyo. Huwa kaunul amilina bihi qalilina, ni kuwa wale wanaofanyia kazi Uislamu kuwa wachache. Na ukiangalia leo hii wale ambao wanaofanyia kazi Uislamu ipasavyo, wanafuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, ni wachache, ni wachache, aqallul qalil, tena wachache kweli. Wa ghurbatu thalathatu anwa, na ugeni huu unagawanyika sehemu tatu. An-naw'ul awwalu, na aina ya kwanza, ghurbatu ahli al-islam fi jami'il kuffar. Huu ni ugeni wa aina yake, ugeni wa Waislamu ukilinganisha na makafiri wote. Huu ni ugeni namba moja. Ghurbatu ahli al-islam, ugeni wa Waislamu fi jami'il kuffar, yani ukilinganisha na upande wa makafiri. Na huu unaonekana hadha dhahir, huko wazi. Leo kuna baadhi ya sehemu kama wapita na kanzu, wallahi utashangawa. Kuna sehemu mimi nilifika nimevaa kanzu, watoto wanaitana, njooni nimeona Muislamu, njooni muone Muislamu, alafu wanakusindikiza. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu tayari ni wao wanaona Uislamu ni kitu kigeni, hawajawahi kuona kanzu, wanaona tai, watu wamepiga tai zao, makoti makubwa makubwa, mabushuri yao, Mungu usinione. Sasa wakiona umejipigia zako kanzu, wanaona ni kitu kigeni. Kwa hiyo huu ni ugeni namba moja, ghurbatu ahli lislami fi jamii lkufar, ugeni wa Waislamu ukilinganisha na makafiri. Kwa hiyo huu ni ugeni ambao unaonekana uko wazi, hata kwa watu ambao wanashikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au baadhi ya mambo, baadhi ya ibadati ukizifanya wakikuona wanaona kitu gani hiki tena, kitu gani? Yani hawajui, yani wanaona umeleta jambo geni kabisa. Au ukawaambia jamani, sisi dini yetu imekataza kuhudhuria kwenye mambo ya idi zenu hizi, wanaona wewe umeleta jambo geni kabisa, na wakati ni sheria kwamba si nyinyi bwana tumeruhusiwa kwamba kushirikiana na nyinyi katika baadhi ya mambo, lakini yale mambo ambayo yanahusu dini yenu sisi tumekatazwa. Kweli?
Pengine unanidanganya bwana. Anambia siku. Wakati mwingine unalazimika kumuonyesha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokataza mambo kushiriki katika mambo ya idi zao, ili mradi tu kwa sababu ni jirani kuishi na yeye vizuri. Kwa hiyo huu ni ugeni namba moja. Pia vile vile an-naw'u thani, aina ya pili, ghurbatu ahli al-ilmi fil mu'minina, ugeni wa ahlul ilm kwa waumini, kwamba wenye elimu pale ambapo wana toa fatwa ambazo wamezitoa kwenye kitabu cha Allah na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, waumini wanashangaa, wanaona hawa ahlul ilm wamekuja na jambo geni, hawa ahlul ilm wamekuja na jambo jipya. Kumbe sio jipya, liko kwenye Qur'ani, liko kwenye suna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini kwa sababu wao ya kuwa hawana ilmu, basi wanaona ni jipya. Ndio maana mtu anaweza kukwambia, kwani hicho kitabu, hiyo Qur'ani imekuja mpya? Mpaka wewe useme kitu fulani ni bid'a? Kwani hiyo Qur'ani kuna mpya au kuna ya kwenu? Anauliza swali kama hili. An-naw'u thalithu ghurbatu ahli sunna wal jamaa fi ahli al-ahwa'i wal bid'a. Hii ndio kali kabisa kuliko zote. Ugeni wa ahlu sunna wal jamaa katika watu wanaofuata matamanio ya nafsi zao na watu wa bid'a. Masalafi nao kwa ahlul ahwa, watu ambao wanafuata matamanio ya nafsi zao na watu wa bid'a, masalafi wanaonekana ni wageni. Hata au ni Muislamu huyo huyo, lakini mwanadamu yeye amezoea kufuata matamanio ya nafsi yake, amezoea kuzua bid'a mbalimbali, basi wanawaona ahlus sunna wal jamaa kwamba ni wageni, wamekuja na mambo mapya. Ndio hayo wanawapachika majina tofauti tofauti. Hii dawa hii ni dawa ya Muhammad ibn Abdul Wahhabi, hii dawa ni dawa ya Salafia Jadida. Wanawapachika majina mbalimbali. Ugeni wa ahlu sunna wal jamaa kwa watu wanaofuata hawa za nafsi zao na watu wa bid'a. Fa ahlu sunna wal jamaa, watu wa sunna, ahlu sunna wal jamaa as-salafiyun ya'maluna bis-sunna, wanafanyia kazi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlu sunna wal jamaa as-salafiyun ambao ni masalafi, ya'maluna bis-sunna, wanafanyia kazi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haithu inna kathiran min al-firaq al-islamiyya yatrukunaha, wakati ambao walio wengi katika mapote yaliyopotea ya Kiislamu wanaacha suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaacha suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashia suna nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hawazifanyi kazi. Makhawariji suna nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hawazifanyi kazi. Jamaatu tablighi suna nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaziacha. Sijui mapote mengi, Ikhwanul Muslimina suna nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hawazifanyi kazi, wanaziwacha. Sasa ahlu sunna as-salafiyuna wanazifanyia kazi, wale wanaziacha. Kwa hiyo fasalafiyuna qillatu bin nadhari ila jami'il muslimina, kwa hiyo masalafi wanakuwa ni wachache ukiwalinganisha na Waislamu wengine. Fasalafiyuna, basi masalaf qillatu bin nadhari ila jami'il muslimina, ni wachache ukilinganisha na Waislamu wengine, ukiwalinganisha na kina Kadiria, Nakshabandia, Tijania, Shadhilia, ni wachache masalaf. Kwa hiyo lazima waonekane kwamba wao ni wageni min haithu al-amal bilkitabi was sunna, kwa upande wa kufanyia kazi kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima waonekane ni wageni, kwamba wao wamebezi kwenye kufanyia kazi yale yaliyokuja nayo kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wao, na hawa wengine wao wako zaidi kwenye bid'a, zaidi wako kwenye kufuata matamanio ya nafsi zao. Ile ibada ambayo itaendeana, ile sunna ambayo itaendeana na matamanio yao wanaifanya, ambayo itakhalifu matamanio yao wanaiacha. Bid'a ndio useme wamezama kwenye bid'a. Suna za Mtume sallallahu alaihi wasallama wanaziacha. Kwa hiyo ukilinganisha na masalafi, ndio masalafi wanaonekana ni wachache, wanaoshikamana na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wachache. Kwa hiyo ndiyo maana wakaitwa ni wageni, wakaonekana ni wageni. Qala sallallahu alaihi wasallama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tuba lilghuraba, hongera, pongezi ni kwa wale wageni. Alladhina yamsikuna bikitabillah hina yutraku, wale ambao yumsikuna bikitabillah, wanashikamana na kitabu cha Allah, hina yutraku, wakati ambao kimeachwa. Wayaamaluna bisunnati hina tutfau, na wanafanyia kazi suna za Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati zimezimwa, hazifanyiwi kazi, zimezimwa. Bwana aliyokuja nao Mtume utafanyia kazi mangapi bwana? Mtume alipanda ngamia, kama mwataka suna zote, mbona hampandi ngamia? Aambiwa ni hoja hiyo yaletwa, kwamba Mtume alipanda ngamia, mbona nyinyi hampandi ngamia kama kweli mwafuata suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo sasa hiyo ni hoja, mzee unaleta hoja kama hiyo kwamba Mtume amepanda ngamia, mbona nyinyi hampandi ngamia? Mbona wewe hupandi huyo ngamia? Hiyo sisi tunasema ni sunna. Mbona wewe wasafiri watoka hapo waenda zako Tabora, wapanda sijui Saratoga, sijui gari gani, mbona hupandi ngamia? Na wewe umo katika ambao hawafuati sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni hoja ambazo zinaletwa za ajabu ajabu. Anasema faghurbatu ahli sunna hiya allati madaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahlaha. Kwa hiyo ugeni wa ahlu sunna ni ule ambao ameusifu Mtume sallallahu alaihi wasallama, amewasifu wa wenye ugeni huo watu wake. Faghurbatu ahli sunna, ugeni wa ahlu sunna, hiya allati, ni ule ambao madaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahlaha, ni ule ugeni ambao watu wake wamesifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposemaje? Fatuba lilghuraba, pongezi, hongera kwa wale wageni. Kwa hiyo watu wasijisikie vibaya, wasinyongeke kuonekana wewe umeleta jambo geni katika hii dini. Umesifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maadamu wewe unajua una uhakika 100% kwamba hii inayohuisha ni suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, usione tabu kuambiwa wewe umeleta jambo geni, usione tabu kubughudhiwa, usione tabu kuonekana umshamba, usione tabu kuonekana wewe huendi na wakati, maadamu una uhakika kwamba hii inayohuisha ni suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo Watu wasione tabu. Kwa hiyo majina ya ahlus sunna ya masalafi, ukiondoa hili la salafi wanaitwa ahlul athar, lakini pia wanaitwa ahlus sunna wal jamaa, lakini pia wanaitwa ahlul hadithi, lakini pia wanaitwa ghuraba. Haya ni majina almusamma wahid, anayeitwa ni mtu mmoja, ni majina tofauti, lakini anayekusudiwa ni mtu mmoja. Ukisikia masalaf ndio hao hao ahlus sunna wal jamaa, ukisikia masalaf ndio hao hao ahlul hadithi, ukisikia masalaf ndio hao hao alghuraba, hakadha. Kwa hiyo ni majina tofauti tofauti, lakini wanaokusudiwa ni wao as-salafiyuna, masalafi. Tayib, nati ila al-as'ila. Turudi tuje kwenye maswali kidogo, jambo ambalo litatupelekea tujikumbushe darasa letu la leo, jambo ambalo tutachemsha vichwa vyetu ili tuonekane kwamba tuko kwenye darasa, tujihisi kama tuko kwenye darasa. Anasema madha tadullu alaihi asma'u salafiyina, yani majina ya asalafiyina yana maana gani? Kuna maana ambazo zinapatikana kwenye majina ya masalaf. Ni madha tadullu alaihi asma'u salafiyin, yani haya majina haya ambayo wameitwa masalaf yana maana, yanalenga vitu maalumu ambavyo wanavyo hao masalaf. Ni vitu gani hivyo? Majawabu yako kwenye kitabu. Naam. Naam, Sheikh Saif.
Tadullu ala manhajihim wa a'malihim.
Wa amali ma'asanti jazakallah wa awsafihim kadhalik. Haya majina yao mengine yanafahamisha juu ya manhaji yao waliokuwa nayo, matendo yao waliokuwa nayo, wakati mwingine sifa zao walizokuwa nazo. Taib, udhkuru asmaa ukhra lisalafiyin, taja majina mengine ambayo ni ya masalafi, wanaitwa masalafi, wanaitwa kwayo masalafi. Taib. Naam ya jamaa. Sheikh Simba.
Majina mengine ambayo yanaitwa masalafu ni ahlul hadith,
Naam, asante.
ahlul athar,
Ahsante.
ahlus sunnah wal jamaa
Naam.
wal ghuraba.
Ya, asante. Umewamalizia wenzako sasa. Yote umeyataja. Mashaallah. Taib. Limadha summiya salafiyuna bisalafiyina wa ahli al-athar wa ahli sunna wa ahli sunnati wal jamaa wa ahli al-hadithi wal ghuraba? Kwa nini waitwe masalafi? Kwanza, kwa nini waitwe masalafi na waitwe ahlul athar? Hii tutashirikiana wote kujibu. Na waitwe ahlus sunna wal jamaa, na waitwe ahlul hadithi, na waitwe wageni ghuraba. Zote kuna sababu. Yote haya majina kuna sababu ambazo zimepelekea waitwe. Tumezisoma huko nyuma, ziko kwenye sababu ziko hapo. Sio lazima ujibu kimpangilio. Unaweza ukajibu mathalani, wameitwa ghuraba kwa sababu gani? Wameitwa ahlul athari kwa sababu gani? Wameitwa salafiyuna kwa sababu gani? Wameitwa ahlul hadithi kwa sababu gani? Hivyo zote, yote yana sababu. Hawajaitwa tu hivi hivi. Hawajaitwa tu hivi hivi. Yote yana sababu kwa nini waitwe. Naam. Tayib. Ya shabab, limadha? Kwa Kwanza as-salafiyun, kwa nini waitwa masalaf? Naam,
سمي بالسلفيين لتمسكهم على منهج السلف.
ahsant. Hadha shay, ili kwanza wameitwa masalaf kwa sababu ya kule kushikamana juu ya manhaji salaf. Ahsante Sheikh Mshauri. Taib, wa ahlul athar, kadhalika miongoni mwa majina yao ni ahlul athar. Kwa nini waitwa ahlul athar? Taib ya mashayikh. Naam, Abuu Kkhabbab.
لتمسكهم بآثار رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه.
Ahsant. Taib, sumia ahlul athar litamassukihim biathari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa kule kushikamana kwao na athari za Mtume sallallahu alaihi wasallama wa sahabatihi, na masahaba zake watukufu. Taib, nati kwa nini waitwe ahlus sunna wal jamaa? Kwa nini waitwe ahlus sunna wal jamaa? Kullu naam, Sheikh Uthman.
لتمسكهم بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Litamassukim bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ahsante, barakallahu fika Sheikh. Taib, nati ila limadha, lakini pia limadha sumia ahlul hadith? Limadha summu ahlul hadith? Naam,
تمسكهم بأحاديث رسول الله،
litamasukihim bi ahadithi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu fik. Taib, akhiran, jina la mwisho, limadha summiya ghuraba? Kwa nini wameitwa wageni? Hunaka sababu. Naam, Sheikh Simba.
لأنهم يتمسكون بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رغب عنها الناس، والناس يرونهم غرباء في ذلك.
Taib, ahsante, barakallahu fik. Wameitwa ghuraba kwa sababu ya kushikamana kwao na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa wakati huo huo watu wanaziacha, wanaziacha sunna hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa kule kushikamana kwao alafu watu wanaziacha, wao wakaonekana kuwa ni wageni, wageni kwa kule kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wamezisahau zamani, watu hawana haja nazo, watu hawana shughuli nazo, wako kwenye mambo ya dunia yao, mihangaiko yao. Sasa wao wanaposhikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa vipi? Kuna wageni, yani wanaonekana sasa ni wageni. Tayib, ma maana ghurbatul Islam? Nini maana ya ugeni wa Uislamu? Naam. Ma maana ghurbatul Islam? Naam. Sheikh Mshauri.
نعم، كون العاملين به قليلين.
Naam. Ile hali inayojitokeza kwamba wale ambao wanaufanyia kazi Uislamu, wanafuata mafunzo ya Uislamu ni wachache. Ni wachache kweli kweli. Ndio maana ya ugeni wa Uislamu, kwamba si kwamba umekuja Uislamu kwa kuchelewa, umekuja muda zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sasa unakuwa mgeni kwa sababu wale wanaofanyia kazi Uislamu wa kweli kweli, Uislamu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake ni wachache. Kwa hivyo ndio maana Uislamu unaonekana kwamba ni kitu kigeni. Taib, kama anwaul ghurba, Kuna aina ngapi za ugeni? Kama anwaul ghurba, kuna aina ngapi za ugeni? Naam Sheikh. Thalathatu anwa, indana thalatha anwa al-ghurba. As-sadis, swali la mwisho, ma hiya al-ghurbatu allati madaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahla? Swali la mwisho, ni upi ugeni ambao amesifu Mtume sallallahu alaihi wasallam wenye ugeni huo, ambao watu ambao wanasifikana na ugeni huo Mtume amewasifu, ni ugeni upi? Swali limeeleweka. Ugeni ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaosifikana na ugeni huo Mtume amewasifu.
طيب،
Naam, hawili basi.
الذين يمسكون بكتاب الله فيما يترك ويعملون بسنة حين تقطع.
Asante. Hadha huwa ugeni ndio uliosifiwa na Mtume ni huu, sababu hapo akaleta kipande hicho tuba lilghuraba, ndio uliosifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ni wale ambao wameshikamana na kitabu cha Allah kipindi kitakapoachwa, wakati ambao kimeachwa kitabu cha Allah na wanafanyia kazi suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi wakati huu ambao zitazimwa, wao wanazifufua, wanazifanyia kazi suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio ugeni ambao ameusifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, anasema limadha yatba'u salafiyuna fahama salafi salih, limadha yatba'u salafiyuna fahama salafi salih, kwa nini masalafi wanafuata ufahamu wa wema waliotangulia? Limadha yattabi'u as-salafiyuna fahama as-salafi salih, kwa nini wanafuata masalaf ufahamu wa waja wema waliotangulia? Asema yattabi'u salafiyuna, wanafuata masalafi fahama salafi salih, ufahamu wa waja wema waliotangulia, fi fahami alqur'ani was sunna, katika kufahamu Qur'ani na sunna, li asbabin kathira, kwa sababu nyingi. Li asbabin kathira, kwa sababu nyingi. Minha, miongoni mwa sababu hizo, asababu alawwalu, sababu ya kwanza, anna sahabata, hapo ni anna sahabata, sio anna sahabatu, sababu ya anna min adawati nasbi. Anna sahabata ni kwamba, kwa sababu ya kwanza ni kwamba masahaba akhadhu minan nabii sallallahu alayhi wasallama, wamechukua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Anna sahabata akhadhu minan nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu maswahaba wamechukua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilma kulla shay'in, elimu ya kila kitu wamechukua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana masalafi wanafuata ufahamu wao. An Abi Dharri, sahaba huyu Abi Dharri analithibitisha hilo. Qala, amesema tarakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ametuacha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama ta'irun yatiru bijanahai, hakuna ndege yoyote anayeruka kwa mbawa zake mbili, illa indana minhu ilm, isipokuwa tuna elimu na ndege huyo. Bimaana akiwa na maana ya kwamba hana alichoacha Mtume sallallahu alaihi wasallama kutufafanulia jambo lolote ambalo linahusu Uislamu wetu, katufafanulia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Asema tarakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama ta'irun yatiru bijanahai, hakuna ndege yoyote anayeruka kwa mbawa zake mbili, illa indana minhu ilma, isipokuwa tuna elimu na jambo hilo. Rawahu Ibn Hibban, ameitaja al-Imamu Ibn Hibban. Ala kulli hali ni kuonyesha kwamba wema hawa waliotangulia maswahaba kwamba wao wamechukua elimu yote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kwanza inayosababisha masalafi wao wanachukua kutoka kwa wema waliotangulia. Sababu ya pili, anna dina lam yuwadda fi uquli rijal, yuwadda fi uquli rijal wa araihim, kwamba jambo lingine ni kwamba hii dini haijawekwa kwenye akili za watu, wa araihim, na rai zao. Lam yuwadda fi uquli rijal, hii dini yani haijahifadhiwa kwenye akili za watu na rai zao. Wa innama huwa wahyun, hii dini ni wahai min Allahi ta'ala, unaotoka kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kaja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadhahu minhu ashabuhu, maswahaba wakaichukua kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadhahu minhu ashabuhu, na maswahaba nao wakaichukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lafdhan, kimatamshi, wa fahaman, na kiufahamu, wa aqidatan, na kiaqida, wa manhajan, na kimanhaji. Kwa hiyo wakaichukua kwa nyanja zote, matamshi wakaichukua kimatamshi, bimaana ya kwamba kama ni Qur'ani wakasoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam herufi zinavyotamkwa, wakatamkishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana kuna ilmu qiraati, elimu ya qiraa. Kuna qiraa cha Hafsi hiki tunachosoma huko Afrika Mashariki, kuna qiraa cha Warshi wanasoma watu wa Afrika Magharibi. Kuna kiraa cha Susu ni kiraa pia kinatumika. Kwa hiyo kuna viraa vingi, vyote hivi kavisomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wafahaman, na wakaifahamu, wakafahamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akida hii dini wameichukua, akida yao wamechukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na manhaji wamechukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema qala al-Hafidh as-Suyuti, al-Imamu Hafidh as-Suyuti anasema waqala Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah anasema yajibu an yu'lama, lazima ifahamike, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama bayyana li ashabihi, amebainisha kwa maswahaba wake maani al-Qur'an, maana ya Qur'ani, kama bayyana lahum alfadhahu, kama alivyowabainishia matamshi ya Qur'an. Amewabainishia maana ya Qur'ani kwamba aya hii maana yake ni hii, matamshi ya Qur'ani kwamba hii inatamkwa qal, sio kala, ilma liyaqin, sio ilma liyaqini kwa hamza. Akawafundisha inavyotamkwa Qur'ani, maana ya Qur'ani na inavyotamkwa Qur'ani. Na ndio maana Allah akasema fa qawluhu ta'ala, kauli yake Allah alivyosema, litubayyina linnas ma nuzila ilayhim, Ili uwabainishie watu yale walioteremshiwa. Yatanawalu hadha wa hadha, linaingia. Amewabainishia Mtume sallallahu alaihi wasallama maana ya Qur'ani, lakini pia akawabainishia Mtume sallallahu alaihi wasallama matamshi, namna ya kuisoma Qur'ani. Kafu itamke kafu hivyo hivyo, re kama ni muraqqaqa ifanywe ni nyepesi, kama ni mufakhama hivyo hivyo. Kawafundisha kila kitu, hata namna ya kuitamka Qur'an. Waqad qala Abu Abdurrahmani As-Sulami, amesema Abu Abdurrahmani As-Sulami, hadathana alladhina kanu yaqra'unana al-Qur'ana ka Uthman ibn Affan wa Abdullah bin Mas'ud wa ghayrihima annahum kanu idha ta'allamu min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashra ayatin lam yatajawazuha hatta ya'lamu ma fiha min al-ilmi wal amal. Hapa ni hatta ya'malu ma fiha, rekebisheni hapo, ni hatta ya'malu ma fiha min al-ilmi wal amal. Qalu, wakasema fata'allamna al-Qur'ana wal ilma wal amala jami'a. Abdurrahmani As-Sulami anasema wametusimulia wale ambao walikuwa wakitusomesha Qur'ani. Huyu ni tabi'i katika matabi'i, yeye hajamdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema sasa wametusimulia wale ambao walikuwa wanatusomesha Qur'ani kama vile ka Uthman bin Affan, kama vile Uthman bin Affan wa Abdullah bin Mas'ud, kadhalika Abdullah bin Mas'ud wa ghairihima, na wengine wasiokuwa hao wawili. Annahum, kwamba wao ilikuwa hivi, kanu idha taallamu minan nabii sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakijifundisha wakisoma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ashra ayatin, aya 10, lam yatajawazuha, walikuwa hawazipiti, hatta ya'malu ma fiha, mpaka wafanyie kazi yaliyomo ndani yake katika hizo aya 10, wazifanyie kazi kwanza. Wazifanyie kazi kwanza hizo aya 10, ndio wasome zingine 10 tena. Anasema hata ya'malu ma fiha min alilmi, mpaka tuifanyie kazi elimu iliyoko kwenye hizo aya 10 wal amal, tuifanyie kazi. Qalu, akasema fata'allamna alqur'ana, tukajifundisha Qur'ani wal ilm, na elimu, wal amala jami'an, vyote kwa wakati mmoja. Kivipi? Qur'ani wanaisoma, wanafundishwa Qur'ani maana yake na matamshi yake, na elimu ambayo inapatikana ndani ya Qur'ani wanafundishwa. Wakati huo huo na wanaifanyia kazi yale walioyasoma, wanayafanyia kazi. Hadithi hii ni raddu kwa ahlul bid'ah, ni majibu kwa ahlul bid'ah kwamba kama maswahaba walikuwa hivi, kwamba wao wakisoma aya 10 wanazifanyia kazi, iweje sasa wao wasijue kwamba mbona sasa hawakujua? Kwa nini wasijue kwamba qul bifadlillahi wa birahmatihi, kwamba ni makusudio ya hii aya ni maulidi? Kama wao aya 10 wanasoma aya 10 wanazifanyia kazi, mbona sasa hawakujua kwamba bifadlillahi wa birahmatihi, aya ile ambayo inapatikana katika suratu Yunus, kina fadlillahi pale inakusudiwa ni maulidi, kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Si wangetufundisha? Mbona hawajalifundisha hilo? Na wao walikuwa hawaendi haraka, aya 10 wanazifanyia kazi, wakisoma aya 10 wanazifanyia kazi.
Miongoni mwa hizo aya walizozisoma ni hiyo aya mnaosema kwamba nyinyi ni dalili ya maulidi. Mbona hatuoni maulidi hapa kwamba wao wamefanya maulidi, wala waliokuja baada ya hao maswahaba hawajafanya maulidi? Mnatoa wapi nyinyi kaka zetu? Kwa hiyo hii ni hoja kubwa wa ahlul bid'a, walaallana naktafi bihadha alqadr. Nadhani kwa leo tutosheke na hiki kidogo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Tayeb. Kwa mwenye swali katika darasa letu hili. Naam, Sheikh, mangapi leo? Maswali mangapi? Unaruhusu? Unaruhusu maswali mangapi? Haya matatu kama yale ya jana aliyoruhusu Imamu. Naam.
Hapo nasikia kidogo hapo sijaelewa.
Naam.
Ni aya hapa inasema litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, akasema yatanawalu hadha wa hadha, hii maana yatanawalu hadha wa hadha.
Naam. Yaani inaingia hapo, inaingia hapo juu hapo kwamba inaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam anawabainishia maana ya Qur'ani, lakini pia anawabainishia matamshi ya Qur'ani, jinsi inavyotamkwa Qur'ani, kwamba anawabainishia kila kitu upande wa maana ya Qur'ani na matamshi ya Qur'ani.